Hii tulikuwa na zoezi la kuchanja mbwa dhidi ya kichaa cha mbwa, na lengo hasa ni kuchanja mbwa 2000, lakini leo kadri tunavyozidi muda unavyozidi kwenda zoezi linaendelea, na mpaka sasa tumechanja mbwa kama 1000 na kitu hivi, na zoezi litakuwa endelevu kwa sababu kilele ni tarehe 28 ya mwezi wa 9 ambayo ndo siku ya kuadhimisha kichaa cha mbwa duniani. Kwa hiyo zoezi linaendelea vizuri na mpaka kufikia tarehe hiyo huenda tukafika lengo au kupitiliza.
Leo tuko hapa tunawapa mbwa chanjo ya kuzuia kichaa cha mbwa. Si mmewahi kukisikia eh? Anapata, si ndio? Sasa kama binadamu anaweza akapata kichaa kwa kung'atwa na mbwa aliye na kichaa, ni vizuri tukafanya nini? Tukazuia hicho kichaa cha mbwa kwa mbwa mwenyewe, ambayo unatakiwa umchanje mapema kabisa baada ya kuzaliwa, ndani ya miezi 3 awe amepata hiyo chanjo ya kuzuia kichaa cha mbwa. Mnanielewa eh? Kwa sababu kwanza usipomchanja, gharama ya kuja kumtibu mtu ambaye ameng'atwa na mbwa mwenye kichaa ni kubwa kuliko kumchanja mbwa, si ndio eh? Mnanielewa? Huyu mbwa unamchanja kwa gharama ambayo hata 10,000 haifiki, si ndio? Lakini ukija kung'atwa na mbwa mwenye kichaa, wewe matibabu yako ni zaidi ya 100,000.
Kwa sababu tumekutana na kesi mbalimbali za kuumwa na mbwa. Watu wanakuambia mimi, wanakupigia simu, daktari, samahani, mimi nimeumwa na mbwa, sasa ninafanyaje? Lakini sasa mimi kama daktari wa mifugo siwezi kusema kwamba huyu mtu ameumwa na mbwa mwenye kichaa, kwa sababu sikuwepo wakati anaumwa na sijafanya mambo ya maabara. Ili niweze kujiridhisha ni mpaka nichukue yule mnyama, na kama mnyama amemuuma mtu akakimbia, siwezi kusema kwamba nikachukue damu. Huyu mbwa atapimwa tu baada ya kuwa labda amekufa au ameuawa, unatoa kile kichwa, unachukua ubongo wake ndio unaenda kupima, kwa sababu hivi virusi vya kichaa cha mbwa vinakaa kwenye ubongo. Sasa ukisema tu kwamba huyu mtu ameumwa na mbwa mwenye kichaa hujathibitisha, sio rahisi. Lakini hizi kesi za kuumwa na mbwa zipo, na watu wanapokuwa naumwa na mbwa, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba ameumwa na mbwa mwenye kichaa, ndio maana tunajitahidi kuchanja kuhakikisha kwamba mbwa anapomuuma binadamu, binadamu yule asiwe na wasiwasi, asiwe na hofu, asiwe na kusema sijui ndio mwisho wa maisha yangu. Kwa hiyo lengo kubwa la hii kazi ya kuchanja hawa mbwa ni kwamba tuwakinge binadamu.